Kila siku kelele za mabwana, lakini moyo wake ushandamana. Maisha haya yako na changamoto.
Soso,
Kaka Jay, ogopa basi macho ya watu. Alafu kumbuka wifi yupo nyumbani.
habari za kaka hizo achana nazo kwanza. Alafu Kevo mimi kanipa wasifu wako na mimi nataka ujue, ila nitakupa chochote kitakacho.
Hauoni kama nitakuvunjia heshima bosi wangu? Isitoshe uko na yule dada wa watu. Mimi utaniweka wapi?
Asa yule si kahaba tu wa uwanja afisi yule. Eh? Wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Mimi nakupenda Soso.
Unanibebesha mzigo mzito sana. Mbona mimi ni dada wa kazi tu? Daraja langu na lako ni mbingu na ardhi. Akili yangu inapitia changamoto kutoa majibu sahihi katika jambo hili. Unanichanganya.
Usichanganyikiwe. Yaani kwangu mimi wewe sio dada wa kazi tu, bali ni mke mwema. Nakupenda Soso. Mimi nafurahi sana. Kwanza sasa hivi nakuona kabisa umenenepa, umenawiri. Yaani hakika kuna virutubisho fulani ndani yake. Kwanza mwanangu anaendeleaje?
Mwanao gani? Huyo mtoto unayemuongelea nishamtoa ndani ya tumbo langu, na kwa sasa yuko chooni anashaanza kuoza. Yaani sasa hivi anaoza. Sina mimba yako kiufupi.
Wewe unaongea nini wewe? Hivi mbona unakuwa unaongea vitu kama mtoto mdogo au kama mtu ambaye hana akili? Mtoto umemfanyaje?
Wewe
Sikiliza nikwambie. Huyo mtoto ulomtoa ni wa kwako wewe. Mimi mwanangu najua kabisa yupo humo ndani kwenye hilo tumbo na ninamtaka.
mtoto gani unamtaka? Toka umenipa ujauzito ulishawahi kunipa hata shilingi 500 nikanunua chakula ama hata nikanunua maji? Ama ulishawahi kuja ukaniuliza mtoto anaendeleaje tumboni? Matumizi hutoi, ila kuulizia mtoto unajua kweli. Alafu utafikiria mwanaume kweli, kumbe shoga.
Wewe unasemaje? Wewe mshenzi nini wewe? Sikiliza Meli, nitakuja kukufanya kitu kibaya wewe. Nitakufanya kitu kibaya wewe hutoamini kwenye maisha yako.
Kabla kunifanya mimi kitu kibaya, nitaanza kukufanyia wewe. Kibao ulichonipiga leo kitazaa mara mbili ya hicho.
Na huyo mtoto nishakwambia namtaka huyo. Mshenzi wewe. Mimi nitoe rutuba yangu afu unakuja unaitoa toa tu eti oh mimi nimemtoa. Pumbavu wa Edi wewe.
Rejareja je? Yaani mimi naongea na wewe ndani afu natoka nje unamaanisha nini? Wewe fala, mbona kiburi sana wewe?
Ujue unatafuta makofi alipolala. Nitakuwasha makofi kinuka mkojo mkubwa wewe.
Aha, nisije nikasahau kinuka mkojo mama yako mzazi.
Unasemaje na?
Mkuki mtamu kwa nguruwe.
Wewe mshenzi. Wewe. Wewe.
Dada wa kazi anapambana kila siku, kelele za mabwana, lakini moyo wake ushandamana. Maisha haya yako na changamoto.
Yaani Kevo na Soso wanafikia hatua kusindikizana hadi chooni. Sijui kilijili nini huko chooni. Hapana, nisipokuwa macho hapa nitaishia kula kwa macho. Yaani nitamfanyia vitimbwi na mpaka nyoshe mikono juu aondoke zake, ili mimi nimtafune Soso kwa raha mustarehe.
Wewe unajua paka mwenye malengo hamkamati panya mwenye mimba.
Unamaanisha nini?
Kama unaingia kichwa kichwa, we kula vichwa. Cha msingi uangalia pesa. Hata kama wakija 100, we pita nao.
Mbona ushauri wako kama ni nguvu za giza? Matumizi mabaya ya akili huwa yanazipa tabu sehemu za siri. Unajua kabisa kama wale ni ndugu, na mimi nina chuma changu nakipenda hatari, na wewe mwenyewe unajua.
Hata kama Soso, undugu wao ule unakuhusu nini? Ukiweza kuzichanga karata vizuri, utatobolea kwao. Na utakuwa dada wa kazi mpaka lini shoga yangu? Wamejileta, wakula pesa.
Mbona kama inaniingia akilini hivi? Ila naogopa. Na wawezaje wote?
Utawawezaje? Kwani unabeba mgongoni kusema ni wazito? Panga ratiba zako vizuri. Kila mmoja unampatia huduma yake kwa wakati wake. Na maisha yako yatanyoka kama lula.
Sawa, nimekuelewa shoga yangu. Vipi shemeji naye anaendeleaje?
Nimegombana naye. Alikuwa anihudumii. Kwa hiyo nikawa nimechukua mimba yake. Lakini najua ni hasira tu za muda. Kwa hiyo nitamfuata tu na nitambembeleza. Na najua atakuwa sawa. Kwa sababu nampenda sana. Kula matunda.
Mungu nipe subra, maana moyo wangu ni mpumbavu sana. Nafanya kazi kwenye nyumba ambayo kiongozi wake ni nyani na anayemfuatia ni ngedere, na mimi ni mkulima. Nikilima mahindi yangu nitashtaki kwa nani? Hapo ndipo utakapokuwa umaskini nao ni kilema kama vilema vingine tu, maana umaskini haumpendezi yoyote yule. Jamani, susu mimi.
Wewe tena ushazijua tena unazichezea mpaka chooni. Haya, ulienda kumtunuku nani?
Hata sivyo kwenye hizo hisia zako. Mimi nimetoka huko kwa mdhamini wangu, alinitafutia kazi pale nyumbani.
Ukiwa na roho ya uasharati lazima ujue kujitetea siku zote. Unajitetea tu. Sasa nengeneka umwingie Jay. I say, utanitajia jina langu la utoto. Jay ndo roho yangu, kaa mbali na Jay.
Mbona unakuwa na utamu wa ngesi kujihisi? Ukiona hujiamini kwenye mahusiano yako, basi ujue una mapungufu wewe kwa mpenzi wako. Ndio maana unakuwa unaishi naye kwa mashaka, kama vile ni mpenzi wa mkopo.
We, ushakuwa kungwi tena. Umejisahau kama wewe dada wa kazi tu. Leo ndo nimepata taswira yako ya upande wa pili. Kumbe wewe ni mzoefu wa michezo mibaya.
Wewe sasa ndo unaenda pabaya. Maana ukiona mwanamke anaenda kuishi na mwanaume bila ndoa kupita, basi ujue haijui thamani yake. Maana mali ya magendo hata haidumu shoga yangu. Fanya upate uhalali wako. Naomba uwe mwelewa na unielewe. Kukupa mapenzi chooni, naomba iwe mara ya mwanzo na ya mwisho kunitaka tena kimapenzi.
Hiyo itakuwa ni ngumu. Usisahau mwonje asali haonji mara moja. Umenionjesha asali na mimi nimechonga mzinga kwako na kupakua pale ninapokuhitaji.
Na mimi sitokuwa tayari kukaa katika hicho kifungo chako. Nitahakikisha napambana na wewe na nitamwambia kaka Jay ili hiyo mikogokogo yako iishi.
Tatizo lako unamtishia nyapala wakati upo kwenye jela ya kilimo. Unajivunia nini? Upole wako Soso umeyatimba.
Sawa? Na mimi nitatumia silaha zangu za mwili wangu. Nitahakikisha napambana na wewe na nitajiweka rehani mwili wangu kwa kaka Jay ili nififishe huo ujanja janja wako.
Unakusudia kufanya nini?
Hizi ni mbinu za kivita. Siwezi kuziweka wazi mbele ya adui yangu. Ila tambua kwamba hakuna mwanaume mjanja mbele ya Delila.
Mageti watu ovyo, unataka nini?
Nikuulize wewe unataka nini? Maana mimi ni mmoja na familia hii nyumba hii. Niko huku kwenye mihangaiko yangu ndo narudi sasa hivi. Wewe nani kwani?
We ni mkazi wa hapa ndani? We si kibaka wewe. Mimi natoka Tandale uwanja afisi, sura za vibaka zote nazijua baba.
Wewe chula, tuheshimiane. Mimi sio cholicholi hapa kwetu ujue.
Kweli hata kusoma sijui, ndio hata picha nayo nishinde. We si mwizi wewe. Tembea mbele Mungu akuone. Kawaibia hao wakuja, sio mimi mtoto wa Kizaramo. Toka hapa, sura mbovu kama kupola chooni.
Hebu nipishe huko.
Nitakuitia mwizi sasa hivi. Mwizi!
Nimekutoa chemba ili tukiwa kama watu wazima tuongee kiutu uzima. Nasikia umemburuza Soso. Tena umepiga chooni.
Swadakta, tena safari hii utamu umeongezeka maradufu.
Nyamaza paka wewe. Unamtesa sana Soso ujue. Sasa iwe mwanzo leo na mwisho leo kufanya mapenzi na Soso. Mimi sipendi ujue, naumia unavyomfanyia.
We pimbi kweli we, unaumizwa dada yako yule? Au unamuonea wivu mimi jinsi ninavyompa mishindo? Kama unataka na wewe sema.
Unasemaje kinabo wewe?
Kama unataka sema. Je! Je, unanipiga je? We vipi unakimbia kimbia? Hujaacha tu kukorokochoa magufuli ya watu. Umekuwa wapi?
Wah, hizo issue mimi nishatemana nazo bro. Nimetoka Kiomboi hapo, nimekutana na kichula kinanitia kelele za mwizi.
Oya we, yule Shemela Debuajei kaja juzi, ila kana vishindo sana. Kavamia nyumba kwa pupa. Hebu twenzetu. Twenzetu, twende. Twende nyumbani. Wewe unakimbia kimbia tu kama chizi rafiki yangu brother naye. Tangulia kwanza.